أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya leo ya Ijumaa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Waliotangulia mbele za haki ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Wenye madeni awakidhie madeni yao, wenye dhiki na makero awaondolee dhiki zao na makero yao. Na sisi ambao tuko hai, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika Suratu Tahrim yasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum, na muzikinge nafsi za familia zenu, watu wenu wa nyumbani. Muzikinge na nini? Naran, muzikinge na moto. Waquduha nnasu, kuni za huo moto ni watu, walhijara, na mawe. Katika aya hii, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuamrisha kila mmoja katika sisi ahakikishe yuwaikinga nafsi yake na yuwaikinga nafsi ya yoyote katika familia yake, ikiwa ni mkewe, ikiwa ni watoto wake, aikinge nafsi zao na moto, kwa sababu kule motoni kuni zitakuwa mara mbili. Kuna kuni mawe na kuna kuni watu. Sisi huku twajua kuni ni miti, lakini kule motoni, Mwenyezi Mungu atulinde tusiingie, Kule motoni mtu akiingia ajue kuni ni vitu viwili, imma ni binadamu wale watakaoingia motoni wao watakuwa ndio kuni, au itakuwa kuni ni mawe. Mwenyezi Mungu atukinge inshallah. Na miongoni mwa kuikinga familia na miongoni mwa kuikinga nafsi yako na moto wa Jahannam ni kuwaelekeza watu wako wa nyumbani na kujielekeza wewe mwenyewe katika mambo yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenyewe ufanye mambo yatakayomridhi Mola, na vile vile familia yako uhakikishe wawasukuma katika mambo yatakayomridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka tushikamane nayo katika kuziokoa familia zetu ni kila mmoja wetu awe na wivu na familia yake. Na leo ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa dakika hizi tulizonazo chache, tutajaribu tukimuomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuokote okote mawili matatu, tuangalie Uislamu watufundisha vipi mtu kuwa na wivu na familia yake, mtu kuwa na wivu na binti yake, mtu kuwa na wivu na mkewe. Uislamu watufundisha nini katika masala haya? Baada ya kujua ya kuwa wivu ni miongoni mwa makarimul akhlaq, ni miongoni mwa tabia tukufu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, hakika si jambo jingine nimetumilizwa mimi nije nizikamilishe zile tabia tukufu. Na miongoni mwa tabia tukufu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuja kwa lengo la kuzikamilisha ni kuwafundisha na kutuhimiza kila mmoja wetu awe na wivu na familia yake. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema, al-ghayratu aslu dinillah wala dina liman la yaghar. Al-Imam Ibn al-Qayyim asema hii dini yetu ya Uislamu asli yake ni wivu. Hii dini yetu sisi ambayo tujivunia kuwa ni Waislamu, asli ya hii dini yetu ni wivu. Al-Imam Ibn al-Qayyim asema wala dina liman la ghayrata lah, na ukimuona mtu ambaye hana wivu na mkewe, hana wivu na binti yake, hata ukamuona ana kipandikizi cha sijida kimefura, lakini Al-Imam Ibn al-Qayyim asema mtu kama huyu hana dini, kwa sababu sharti ya mtu akishikamana na dini ni awe na wivu. Bali tutakuja kuona mbele kwamba kadri unavyokuwa na dini, kila ukishika dini sana ndiyo kadri utakavyokuwa na wivu zaidi na watu wako wa nyumbani. Baadhi ya Waarabu katika misemo yao wamesema, idha raaita ummatan wudhi'at alghayratu fi rijaliha faqad wudhi'at as-siyanatu fi nisaiha. Asema ukiuona umma, mmoja katika Waarabu asema ukiuona umma wale wanaume Mwenyezi Mungu amewapa wivu, basi ujue na wanawake wao wamejihifadhi, kwa sababu si rahisi wanaume kuwa na wivu kisha mwanamke awe atatoka akafanya mambo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wivu, ndugu zangu, ni sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana sifa nyingi. Mwenyezi Mungu ni Karim, Mwenyezi Mungu ni Rauf, Mwenyezi Mungu ni Aziz, Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman. Lakini miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu ni kuwa Mwenyezi Mungu ana wivu.
Na hili limethibitishwa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, inna Allaha yagharu, hakika Mwenyezi Mungu hufanya wivu, wa ghairatullahi an ya'tiya al-abdu ma harrama alayhi. Mwenyezi Mungu huwa na wivu wakati gani? Anapomuona mwanadamu yuwafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza. Kipindi kile Mwenyezi Mungu huwa ana wivu kumuona mwanadamu yuwafanya mambo kama yale. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu wa Islam, utaona wivu ni kitu kiko, utaona wivu ni katika makarimul akhlaq, utaona wivu ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake. Utaona wivu ndio asili ya dini yetu, na mtu ambaye utamuona hana wivu, basi ujue na mtu huyo hana dini katika moyo wake. Qur'ani ukisoma ndiyo iliyotufundisha siyanatul a'rad. Qur'ani ukisoma ndiyo iliyotufundisha kuwahifadhi wake zetu na kuwahifadhi binti zetu na kuwahifadhi dada zetu, wasiwe ni urdha, wasiwe ni watu wa kuangaliwa tu hivi hivi. Qur'ani ndio inayotufunza. Tuchukue hizi aya tano, ingawaje aya ni nyingi, na katika hadithi za Mtume tuangalie kama hadithi 3, 4 mpaka 5. Aya ya kwanza, soma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awambie wakeze, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Mwenyezi Mungu aambia wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulieni majumbani, ketini ndani ya majumba, na ikiwa kuna dharura ya kutoka nje ya nyumba, basi musitoke kwa njia ya tabarruj. Mtu asitoke hali ya kuwa yuko wazi wazi, kila mmoja yuangalia maumbile yake. Ikiwa aweza kutoka kwa kujistiri ni sawa, kama hawezi kutoka kwa kujistiri, Mwenyezi Mungu asema waqarna fi buyutikunna, kaeni ndani ya majumba yenu nyinyi wanawake. Hii ni aya ya kwanza. Soma aya ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atwambie sote, ya ayyuhalladhina amanu idha dakhaltum buyutan fasallimu ala ahliha. Mwenyezi Mungu atuambia mkiingia kwenye majumba fastanisu. Ukienda katika nyumba yoyote fastanisu, kwanza bishahodi. Usikimbilie kuingia, bisha hodi. Katika hadithi imekuja bisha hodi, na mara tatu usipojibishwa nda zako. Na katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad, wakati wa bisha hodi hausimami katikati ya mlango, wasimama ubavuni kwa mlango, ili mwenye kufungua mlango asije akafungua tayari macho yako yako ndani, umeona watu walivyoketi, umeona watu walivyovaa. Keti kando, mtu afungue, aulize wataka nini, utaruhusiwa kuingia, utapewa nafasi. Kama hukupewa ruhusa ya kuingia utakwenda zako, lakini usisimame katikati ya milango. Mwenyezi Mungu atufundisha, mnapokwenda katika majumba ya watu msiingie hata tastanisu, mpaka kwanza mubishe hodi, watusallimu ala ahliha, na muwasalimie walioko katika majumba yale. Hii ni aya. Ukiangalia Qur'ani, kwa nini yatufundisha mpaka ubishe? Ni kwa sababu walioko ndani ya majumba ambao ni wanawake yatakikaniwa wahifadhiwe. Soma Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhal, alimwambia Mtume wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, waambie hawa waumini wa kiume haya macho yao wayafumbe, wasiangalie sana. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume wa qul lilmu'minati yaghdhudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, pia waambie na wanawake na wao wakitembea macho yao wayafunge, wasiangalie huku na huku, na tupu zao wazihifadhi. Zote hizi ndugu zangu ni aya Ukisoma aya hizi utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapigania walioko ndani ya majumba wastirike, walioko ndani ya majumba wahifadhike. Kwa hivyo Uislamu ndiyo dini inayotufundisha masala ya wivu. Ukija katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ni nyingi, lakini miongoni mwa hadithi za Mtume ni ile hadithi Mtume aliyowaambia masahaba, iyyakum waddukhula ala nisa, na watahadharisha kuingia ingia kwa wanawake. Yani mahali mwanamke yuko peke yake, unkwenda umeingia, unkaa naye, wazungumza naye, mbadilishana mawazo. Mtume ambia masahaba, iyyakum waddukhula ala nisa, na watahadharisha. Sahaba mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, afaraaita alhamwa, waonaje hamu? Hamu ni jamaa za mkeo, dada zake, mamake mdogo. Afaraaita alhamwa, waonaje huyu hamu, shemeji, hukumu yake nini? Ndugu yake mke wangu wa kike ni aweza akaingia nyumbani kwangu saa yote, mimi nikaingia nyumbani kwake saa yote? Amuuliza Mtume masala haya. Mtume akamwambia alhamu almautu, huyo unayemuita shemeji ndicho kifo hicho. Huyu unayemuita ni ndugu yake mkeo huyu. Mtume akasema ndicho kifo, huyo ndio hufai kabisa kwenda kwake, kwa sababu namna watu watakavyokudhania kuingia katika nyumba ya mwanamke mwingine sio sawa watakavyokudhania ukiingia kwa ndugu yake mke wako. Ukiingia nyumba ya mwanamke yoyote watu watakufanyia shaka, lakini ukienda kwenye nyumba ambayo aliyoko ni ukhti yake mkeo, watu watakuwa na ile nadharia, ankwenda kwa shemeji yake, ankwenda kwa shemeji yake. Ndio Mtume akasema alhamu almautu, shemeji nkifo. Katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazotufundisha kwamba watu wawe na wivu na hizi nyumba walioko ndani ya majumba wahifadhiwe, ni pale Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwakatazeni hawa kina mama vijakazi wa Mwenyezi Mungu, msiwakatazeni kuja kuswali misikitini. Mtume atuambia sisi kina baba na waume tusiwakataze mabinti zetu, dada zetu, wake zetu. Mtu akitaka kuja kuswali msikitini, Mtume asema tusiwakataze. Lakini Mtume hakukomea hapo. Mtume akasema wabuyutuhunna khairun lahunna, lakini mwanamke akiswali nyumbani ni bora zaidi kuliko kuja kuswali msikitini. Pamoja na kuwa msikitini thawabu ni nyingi, lakini Mtume asema mwanamke kuswali nyumbani kwake, chumbani kwake ni bora zaidi kuliko kuja kuswali msikitini. Lakini akiamua kuja kuswali msimzuie, ila mwanamke akiketi kuswali nyumbani, Mtume asema wabuyutuhunna khairun lahunna, majumba yao ni bora zaidi kwa hao wanawake. Miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salam ni ile hadithi Mtume aliposema la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa nakihan au ma'a dhi mahramin, mwanamume yoyote asikae faragha na mwanamke yoyote ila kuwe kuna moja kati ya mambo mawili, ima yule mwanamke awe ana maharimu yake au yule mwanamke awe ni mkewe. Mwanamume asikae na mwanamke yoyote faragha, ila yule mwanamke kama si jamaa yake, basi yule mwanamke awe ameketi yuko na maharimu. Ni mwanamke ameketi na mamake, wataketi naye utaketi, kwa sababu kwa kuweko mama kutazuilika mambo mengi ya uharibifu. Ndugu yake yuko hapo, dadake yuko hapo, ama wewe na yeye tu mumekaa faragha. Kwenye Qur'ani na kwenye hadithi za Mtume haya mambo hayafai, yamekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuwa Mtume amekataza mwanamke kusafiri ila awe na maharimu. Mwanamke kusafiri ila awe na maharimu, awe na ndugu yake, awe yuwasafiri na babake, awe yuwasafiri na mamake, shangazi yake. Bal ndugu zangu, hata safari za haji, Hata safari za haji, Qur'ani, hadithi za Mtume ukisoma katika fiqh, mwanamke kwenda haji ni lazima awe na maharimu au awe na rufqatun amina, awe na msafara ambao umeaminika. Moja kati ya mambo mawili. Mwanamke kwenda haji, haji si ni faradhi, si ni kwa mwaka mara moja? Basi hiyo hiyo haji, mwanamke akitaka kwenda kuhiji, ima aende na mumewe au aende na ndugu yake, aende na mmoja katika jamaa zake. Ikiwa katika familia yake hakuna, basi uwe ule msafara anaosafiri nao. Kwa lugha ya huku kwetu, yule agent anayesafiri naye kumpeleka haji, ule msafara, ile grupu iwe ni grupu ambayo kwamba yaaminika. Ikiwa grupu ile haiaminiki, ikiwa hakuna maharimu, mwanamke haji hajalazimika kuenda hata kama pesa anazo. Yote haya ndugu zangu, utaona kwamba Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam watufundisha siyanatul a'radh, kwamba hizi familia zetu zilizoko majumbani tuwe tutazihifadhi, na miongoni mwa kuzihifadhi ni sisi tuwe na utungu na wao, ni sisi tuwe na wivu na hizi familia zetu zilizoko ndani ya majumba. Tutokeni upande huu ndugu zangu, twendeni kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Je, huyu mtume wetu Muhammad alikuwa ana uchungu kiasi gani na wakeze? Je, mtume hawa wakeze alikuwa amewaatarebe? Alikuwa amewaata tu shaghalabaghala kama tunavyoona leo? Mtu aweza akamwacha mkewe atoke hapa aende Nairobi peke yake, safari ya usiku Mombasa mpaka Nairobi peke yake, hakuna maharimu, hakuna yoyote, na ukimuuliza atakwambia mimi namwamini mke wangu. Twendeni kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam, miongoni mwa hadithi zilizomo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, Mtume siku moja aliingia kwa mkewe Mama Aisha. Alipoingia akamkuta mwanamume nyumbani kwa Mama Aisha. Mtume fataghayyara wajhu Rasulillah, tayari uso wa Mtume ukabadilika. Mama Aisha akamwambia Mtume, baada ya kuona sura ya Mtume imebadilika, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, innahu akhi, ndugu yangu huyu, mimi na yeye tulisonda mahali pamoja, ndugu yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam uso ukaanza kufunguka, lakini akamwambia Mama Aisha maneno haya, akamwambia, ya Aisha, undhurna man ikhwanukun. Aisha, angalieni ndugu zenu kina nani. Usikae tu ukasema angalia ndugu yako ni yupi. Fa innama radha'atu min almajaa, undugu wa kusonda pamoja huja ikiwa nyote mmesonda mahali pamoja wakati mulikuwa muna njaa. Ili mimi na wewe tuwe ni ndugu kwa kusonda. Kwanza ni lazima pale niliposonda mimi niwe nimesonda mara tano au zaidi ya mara tano, sheria ya kifiqhi. Na pale mahali ambapo wewe umekuja kusonda, ambapo mimi nimesonda, pia na wewe uwe umesonda mara tano au zaidi ya mara tano, mimi na wewe tutahesabiwa ni ndugu kwa kusonda. Lakini pia mbali na mara tano, kusonda iwe ni minal majaa, ni kupitia kwa njaa. Mtoto yuwalia ana njaa, mama akachukua akampaziwa mtoto ule akasonda, akaketi siku nyingine ana njaa, akampaziwa akasonda, mpaka zikafika mara tano. Mtoto ule akishikwa na ndaa yuwasonda katika ziwa la yule mama, yule mama atakuwa mamake. Na huyo mama akisondesha mtoto mwingine, hawa watakuwa ni ndugu. Sasa Mtume amwambia Mama Aisha, undhurna man ikhwanukunna, angalieni ndugu zenu kina nani. Fa innama radha'atu min almajaa, kusonda au undugu wa kusonda huja ikiwa mumesonda ziwa moja, ilhali nyinyi watoto mulikuwa muna njaa wakati ule mkisonda. Ushahidi wetu uko wapi? Mtume kuingia tu kwa Mama Aisha, uso ulimbadilika. Kwa nini ulimbadilika? Kwa sababu katika nyumba aliona mwanamume ambaye Mtume hamjui.
Mtume huyu huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja yuko msikitini yafanya itikafu usiku, akajiliwa na mkewe Mama Safia, kaja kumtembelea Mtume. Nyumba ya Mama Safia na msikitini si mbali. Ukienda Madina katika ile museum wakikuonyesha namna msikiti wa Mtume ulivyokuwa na nyumba za wakeze Mtume zilivyokuwa, utaona si mbali, ni kutoka tu Mtume yuingia nyumbani. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa ni usiku hakukubali Mama Safia atembee peke yake aende nyumbani kwake. Mtume alayhi salatu wassalam akatoka akawa yamsindikiza Mama Safia mpaka akampeleka nyumbani, kwa sababu Mtume ana utungu na mkewe, amuonea wivu mkewe. Mtume alayhi salam siku moja yuko nyumbani kwa Ummu Salama, na kipindi hichi maswahaba wajiandaa kwenda katika kuiftahi Taif. Katika nyumba ya Ummu Salama kulikuwa na mukhannath. Mukhannath kama wanavyozungumza wanazuoni ni mwanamume ambaye kwamba alikuwa hana hisia za kiume. Ameketi, kina mama wamkaribisha kwenye nyumba kwa sababu wajua huyo hana, na alikuwa hana hisia na mwanamke sampuli yoyote. Mtume ameketi kando azungumza na Ummu Salama. Huyu mukhannath, na katika sahihu, katika tafsiri al-Imam al-Qurtubi asema alikuwa akiitwa Abdullah kama sikosei, alikuwa akiitwa Hit al-Mukhannath. Huyu mukhannath huyu akamuita ndugu yake Ummu Salama wa kiume aitwa Abdullah, akamwambia ya Abdullah, idha fataha Allahu alaykum at-Taifa. Abdullah, katika hivi vita vya Taif hivi mnavyokwenda kupigana, ukienda mkifaulu kuiftahi Taif, mkifaulu kuichukua Taif ikawa katika miji ya Kiislamu, akamwambia fa alaika bibnati Ghailan, naomba jaribu umpate huyu binti ya Ghailan umuoe. Mukhannath amwambia Abdullahi, ambaye Abdullahi ni ndugu yake Ummu Salama, amwambia ukienda mkiftahi, ukifaulu kumpata binti ya Ghailan, na alikuwa ni mwanamke mzuri akitajwa, akamwambia mkimpata huyu binti ya Ghailan fanya bidii umuoe. Kisha akasema fa innaha tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi thamanin, kwa sababu huyu mwanamke akikuelekea utaona vitu vinne, akikuelekea utaona vitu vinne, lakini akikupa mgongo utaona vitu vinane. Huyu bwana hana hisia, lakini uonaje maelezo yake ya kumweleza huyu mwanamke? Mtu amwambia ukienda ukimpata muoe, kwa sababu akikuelekea ana vinne, akikupa mgongo ana vinane. Hana hisia, lakini yuwajua kumtaamali vizuri mwanamke. Mtume alayhi salatu wassalam kusikia tu haya maneno akamwambia Ummu Salama, mfukuze, mfukuze hapa nyumbani, mtoe, mtoe, na hana ruhusa ya kuingia nyumba yoyote, hana hisia. Lakini kilichomfanya Mtume akamfukuza nini? Ni kwa sababu yuwajua kumsifu mwanamke, yuwajua kumtaamali mwanamke maumbile yake, mpaka akaweza kueleza akikuelekea yuko hivi, akikupa mgongo yuko hivi. Akatolewa ndani ya majumba. Huyu ndiye Mtume alayhi salam. Na ndiyo Mtume siku moja ameketi na masahaba wazungumza, Mtume akamwambia masahaba, mtu akimshika mkewe na mwanamume mwingine, basi hana uhuru wa kufanya lolote mpaka kuwe na mashahidi wanne. Taban, haya ni maneno ya Mtume. Kisha baadaye zilikuja aya katika Sura Nuri kuwekwa hukumu za masala haya. Lakini Mtume ambia masahaba, mtu akimshika mkewe na mwanamume mwingine hana ruhusa ya kumfanya lolote mpaka kuwe na mashahidi wanne. Kusipokuwa na mashahidi wanne, wewe mume ndio utakayepigwa hadi, utaonekana wamsingizia mkeo. Saad ibn Muadha, Saad ibn Ubada akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi Saad niingie nyumbani kwangu nimkute mke wangu yuko na mwanamume mwingine wafanya mambo yao, kisha mimi nitoke nenda kutafuta mashahidi wanne waje ili wawe mashahidi. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi siwezi.
Ikiwa masala ni hayo nitaingia motoni, manake mimi nikiwashika mimi nitawakatakata na upanga wote. Maswahaba wote wakashangaa, mwangalieni huyu Mtume anasema na yeye wasema. Amwambia Mtume, mimi siwezi. Mtume alayhi salam alipoona masahaba washangaa akamwambia, ataajabuna min ghairati Saad, nyinyi mwashangaa kwamba Saad ana wivu. Ana aghyaru minhu, mimi wivu wangu ni mkali kuliko wa Saadi. Wallahu aghyaru minni, lakini na Mwenyezi Mungu wivu wake ni mkali kuliko wivu wangu mimi. Kwa hivyo ndio Uislamu ndugu zangu. Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salam ukimsoma utamuona ni mwanadamu alikuwa ana wivu na familia yake, na shawahidi hizi baadhi tumezieleza. Twende kwa masahaba, namna walivyokuwa na wivu. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja amelala, siku ya pili awaambia masahaba, awaambia jana nilipolala usiku nimeota nimechukuliwa na malaika wakanitia peponi, nikaingia peponi nikatembea, nikaona jumba moja la gorofa zuri. Nje ya ile jumba nikaona kisichana kizuri cha tawadhi. Nikamuuliza Jibril, hii nyumba ya nani? Akanambia hii nyumba ya Umar ibn al-Khattab. Na hichi kijakazi akanambia pia ni cha Umar ibn al-Khattab. Mtume asema aliponambia kuwa ni cha Umar, nikaangalia kando nikaondoka. Saidina Umar ama Mtume kwa nini? Mtume anambia kwa sababu nilikumbuka wewe una wivu mwingi sana. Usije ukaniambia basi ya Rasulullah, inkuwaje ukamwangalia sana kijakazi changu kule peponi. Saidina Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, alaika agharu, hivi mimi nikuonea wivu wewe? Mtume amwambia la, najua wewe ni mtu una wivu mwingi, nikaondoka, sikumwangalia tena. Hawa ndio masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wana malezi ya wivu mpaka Mtume alikuwa hawajua kwamba hii ndio tabia yao. Bali ndugu zangu, Mtume alayhi salam alimwoa Mama Aisha. Mama Aisha dadake ni Asma bintu Abi Bakrin. Asma bintu Abi Bakrin na Mama Aisha bintu Abi Bakrin ni ndugu baba mmoja. Mtume akamwoa Aisha, Az-Zubair ibn al-Awwami akamwoa Asma. Na Az-Zubair ibn al-Awwami ni katika masahaba waliokuwa na wivu daraja ya mwisho, na alikuwa maskini. Mkewe ndiye wa kwenda shambani, mkewe ndiye wa kwenda mwituni kutafuta majani au chakula cha farasi wao au ngamia wao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja katika kutembea yuko na masahaba, ametoka sehemu ya mbali, amuona Asma ambaye ni shemeji yake amebeba matita ya nyasi, yuwatembea jasho la mkatika, yuelekea mjini. Mtume akamhurumia Asma. Mtume alikuwa amepanda ngamia. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia yule ngamia, ikh ikh, manake shuka, inama inama. Lengo la Mtume ni ule ngamia ainame ili shemeji yake Asma apande nyuma yake, ampunguzie ule mwendo. Ngamia bwana Mtume alipoinama, Mtume akamwambia Asma, panda, irkabi, panda. Asma akataka kupanda, lakini akakumbuka mume wangu Az-Zubair ibn al-Awwam namna alivyo na wivu, aje ajue kuwa nilipanda ngamia wa Mtume, hakutokalika. Akamwambia Mtume, shukran ya Rasulullah. Akakhiari kutembea mpaka nyumbani Madina. Alipofika akamwambia mumewe, akamwambia njiani Mtume alikuja akamuinamisha ngamia wake ili nipande, lakini nikakumbuka wewe una wivu mwingi, leo ningelipanda basi maneno asingeliisha hapa nyumbani. Akamwambia, na ole wako kama ungelipanda. Kwamba ni mtumi ni mtumi kweli, lakini wewe mvangu, lau ungelipanda ole wako. Hivi ndivyo namna masahaba walivyojulikana ridwanullahi taala alaihim ajma'in. Msome Muadh ibn Jabal, alimpiga mkewe. Sababu ya kumpiga nini? Kwa sababu mke ameketi mahali yuwala tufah, yuwala hama apple haya, akauma ile apple wakati yuwatafuna, akapita maskini, akamnyoshia mkono, naomba.
Mke wa Muadh ibn Jabal akamhurumia, akachukua akampa. Muadhi kuona akaanza kumtandika mkewe. Mke akauliza kwa nini? Akamwambia kwa nini umempa tufaha ambalo wewe umeuma? Yani katika lile tufaha kuna matemate yako, meno yako yameuma, halafu wampa yeye ende akale. Kwa nini? Kama wataka ungelimpa apple ambalo hujaliuma. Yani ile, mpaka ile mate mtu aona kwamba lazima ayaone wivu ya mkewe. Ndio masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salam. Msome Sayyiduna Uthman ibn Affan, siku alipovamiwa yuwataka kuuliwa Sayyiduna Uthman na wale thuwar, mkewe Naila akatoa ile khimara, akatoa msuani wake, hijabu yake, nyele akazifungua. Na zamani wa Arabu mwanamke akifungua fungua nyele, hata kama watu wataka kumdhuru yule mwanamume aliyoko pale, hawamdhuru tena. Naila kuona watu wamemvamia mumewe Sayyidina Uthman, wataka kumuua, akazifungua fungua hizi nyele. Sayyidina Uthman akamwambia mkewe, akamwambia vaa msuani wako, finika hizo nyele. Lakini wataka kuua hawa, akamwambia hawa kuja kuniua mimi ni sahali kwangu kuliko hawa kuziona nyele zako. Sio kuyaona maumbile yako. Hawa kuniua mimi kwangu mimi ni jambo dogo kuliko hawa kuziona nyele zako wewe ambaye ni mke wangu. Ndio maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakati Mtume alayhi salatu wasalam yuwachimba Khandaq, kuna sahaba mmoja kibarobaro ndio kimeoa wa mwanzo huchimba Khandaq, akamwomba Mtume ruhusa, ya Rasulullah, nenda kumwangalia mke wangu. Mtume amwambia nenda. Safari moja alipofika nje ya nyumba akamwona mkewe ametoka nje amesimama. Yule bwana akachukua kisu, sahaba yuwataka kumdunga mkewe. Kwa nini amdungi? Amwambia kwa nini umetoka nje bila ya ruhusa yangu? Angalia watu walivyokuwa na utungu na ahali zao. Kwa nini utoke bila ruhusa yangu? Mke akamwambia mahalan, taratibu, kabla hujanifanya chochote, ingia ndani uone kilichonitoa ni kipi. Yule mume akiingia kwenye kitanda akakuta nyoka mkubwa kwenye kitanda pale, amejilaza kwenye kitanda. Yule mume akachukua upanga akaingia ili kumuua yule nyoka, lakini kwa bahati akimkata yule nyoka, nyoka amemkata vizuri amekufa, lakini na nyoka alifaulu kumrukia akamuuma, yeye akafa na nyoka naye pia akafa. Mtume alayhi salatu wassalam alipopelekewa habari akasema, hapa Madina hamuishi peke yenu, mwaishi na majini. Huyu ilikuwa si nyoka, ilikuwa ni jini amejibadilisha kwa sura ya nyoka. Kwa hivyo mtu akimwona nyoka nyumbani kwake ampe siku tatu. Katika siku tatu yeye akimwambia, nakumbusha ahadi ya Nabii Suleimani toka, na kukumbusha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, asema kama ni jini atatoka, kama ni nyoka wa kweli hatoki. Sasa baada ya siku tatu hizo ukajaribu kumuua nyoka kama yule. Na haya ni ya Madina. Huku kwetu tusiondoke tukasema ustadhi asema ukiona nyoka nyumbani siku tatu yeye muache, mwambie nakumbusha ahadi ya Nabii Suleimani toka. Haya Mtume aliyazungumza kwa nisba ya Almadinatul Munawwara. Ala kulli hal, ndugu zangu, haya hii mifano ambayo tupiga mifano ya maswahaba namna walivyokuwa na wivu na wake zao, namna walivyokuwa na wivu na watu wao. Na mifano ndugu zangu ni mingi. Ukisoma katika Dawawinu la Arab utaona namna gani Waarabu Mwenyezi Mungu aliwapa ile nakhwa. Waarabu walivyokuwa na wivu, mtu ana wivu na mkewe. Mmoja alimwacha mkewe kwa sababu tu watu wamwangalia, akampa talaka mke. Alipoulizwa akasema, saatruku bughdhaha min ghairi, saatruku hubbaha min ghairi bughdhin wa dhaka likathrati shurakai fihi idha sakata adh-dhubabu ala ta'amin, mimi nitaacha kumpenda huyu kwa sababu wanaomwangalia ni wengi. Idha sakata adh-dhubabu ala ta'amin, chakula kikiingiliwa na nzi, rafa'tu yadi, mimi nitainua mkono, wa nafsi tashtahi, ingawa chakula kile nakitamani. Watajtanibu al-usudu wuruda ma'in, simba huyakimbia maji.
Idha kana alkilabu walaghna fihi, ikiwa maji yale yamerambwa na mbwa. Leo ndugu zangu watukufu wa Islam, ile nahwa, ile ghaira ambayo tumefundishwa na Uislamu iko wapi katika familia zetu na katika ahli zetu? Ule wivu ambao Uislamu umetufundisha kwamba mtu awe nao kwa mkewe, leo uko wapi? Ukiangalia mazingira tunayoishi na ukiangalia hali tunayoishi, utaona ndugu zangu ni mambo ambayo kwamba hayaingii akilini. Angalia watu namna wanavyojipamba, angalia watu wanavyotembea, angalia kwenye majumba tunavyoingiza watu. Ukamwona mtu ameingia kwenye nyumba na rafiki yake, hawahusiani kwa baba wala kwa mama, ni urafiki tu. Ameingia na yeye nyumbani, kisha muita mke, amwambia huyu ni rafiki yangu, huyu tumekulia kama ndugu mimi na yeye, huyu tumesoma skuli pamoja, darasa moja, yeye akishika namba moja, mimi ni namba mbili, mimi nikishika moja, yeye ni namba mbili, mpaka tumemaliza university pamoja, tulikuwa tukielewana sana. Huyu ukimuona ni kama ambaye umeniona mimi. Mtu amwambia mkewe, ukimuona huyu ni kama ambaye umeniona, yale unaonifanyia mimi na yeye mfanyie. Wivu uko wapi? Haya mambo ndugu zangu lazima yawe na kipimo. Tumarafiki, lakini urafiki wangu mimi na wewe lazima uwe na mipaka. Hawa familia, watoto wa ami, watoto wa nani, pamoja na kwamba tuma family, lakini lazima ufamilia uwe na mipaka. Ndivyo namna tulivyofundishwa na Uislamu wetu. Ama haya ambayo tuyaona leo, watu kuaminiana kuvuka mipaka, watu kuwaamini wake zao kuvuka mipaka. Mtu yuko radhi mkewe amekwenda ametumia almasahiki, vipodozi vyote, amejipamba, yuwatembea uso wazi kuanzia hapa mpaka marikiti yuenda, amejipiga mauturi hayo, amejipiga mafuta mazuri. Akiingia kwenye matatu, matatu nzima yapata habari kumeingia mwanamke wa Kiswahili. Uso ameuharibu, kila sampuli ya rangi ameitumia. Na wewe mume uko kwenye nyumba umekaa na remote kwenye kochi waangalia TV, na mke ya kuaga kwa namna hiyo, na wewe bukheri wa afya, mke wangu kama waja niletee kitu fulani, ukifika pale mahali fulani utaona ninunulie na niletee. Ile wivu iko wapi? Mmoja katika Waarabu, kumaliza mazungumzo yetu, ameoa mwanamke. Mwanamke yule alipoletwa amepandishwa farasi. Baada ya kumpokea mkewe yule asais, yule aliyekuwa amekuja na farasi, akataka kupanda aketi pale pale alipoketi mkewe. Yule bwana akamwambia, ngojea, huyu farasi ni shilingi ngapi? Ni kiasi kadhaa. Akampa pesa, akamnunua ule farasi, akamchinja. Alipoulizwa mbona umemchinja, akasema sitaki mwanamume mwingine aketi mahali ambapo makalio ya mke wangu yameketi. Angalia wivu ulivyokuwa. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man kutila duna irdhihi fahuwa shahid, mtu ambaye atauliwa kwa sababu ya kumtetea mkewe atakufa hali ya kuwa ni shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu wamevamia, wataka kumdhuru mkeo, wataka kumbaka mkeo, ukasimama ukapigana, wale watu wakakushinda nguvu wakakuua, waenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe ni shahidi, kwa sababu umeuliwa, waitetea heshima ya mkeo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, haya ndiyo mafundisho yetu ya dini ya Kiislamu. Haya ndiyo mafunzo tuliyopokea kwa Bwana Mtume Muhammad. Haya mengine tunayoona leo ni mambo yametoka magharibi, ni mambo yametoka nje. Zamani wakati wa kulia kwenye miaka 2005 2006, kulikuwa kuna kipindi katika TV, sikumbuki ni channel gani, kipindi cha wazungu kubadilishana wake. Si kama baadhi yenu mliwahi kukiona, eti watu wabadilishana wake. Naja mimi wanipa mkeo na mimi nakupa mke wangu, takriban wiki mbili mwezi mmoja hivi, mke wangu waketi naye wewe huko huko, mwala pamoja, mwapikiana, mwafanyana kila kitu, na mkeo naye mimi huku.
Sasa umagharibi ule ndio wachukuliwa waletwa huku kwetu, umagharibi ambao kwamba hauna adabu. Ndugu zangu, mpaka mayonda hawa wana wivu. Kuku ana wivu na mkewe. Kuku, mnyama asiyekuwa na wivu ni nguruwe peke yake. Nguruwe peke yake ndiye ambaye mkewe aweza akapandwa hapa akashughulikiwa masaa 24 na mume yuko hapa kimya. Nenda ukajaribu kuku, uangalie jogoo atakavyomtoa mwenzake mbio. Nenda ukaangalie wanyama wengine namna wanavyotetea wake zao. Basi ndugu zangu, mwanadamu Muislamu atashuka daraja ashindwe na kuku? Atashuka daraja afike mpaka awe ni sawa na nguruwe, kwamba mkewe yuaingiliwa, kwamba mkewe afidhulikiwa na yeye aona hakuna tatizo lolote? La, ndugu zangu, turudini katika Uislamu. Tukirudi katika Uislamu tutaona kwamba zamani watu walikuwa wakimwaga damu kwa sababu ya ahali zao. Na lao ndugu zangu, si kwamba haya ni maudhui ya Ijumaa kwamba muda ni mfupi, tungelitoa mifano ya vita, watu wamepigana wameuana kwa sababu tu mke wangu amekosewa heshima, damu zikamwagika, vichwa vikakatwa. Kwa nini? Kwa sababu ya heshima ya mwanamke. Katika Uislamu Mtume ashasimamisha vita, kukapigwa watu, kabila zima likapigwa likauliwa kwa sababu tu ya heshima ya mwanamke peke yake. Huu ndio Uislamu ambao kwamba tumefundishwa wa mtu kuwa na utungu na ahli zake. Mwenyezi Mungu inshallah atupe makarimul akhlaq, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.